Mzunguko wa saba ikakujia shaka, hii ya saba ya sita. Kifikihi uhakika ni kupungua, punguza, sema sita. Kwa hivyo hata zikitoka nane hakuna shida, ile ya nane inaenguliwa inawekwa pembeni, ibada yako imekamilika. Usijipe uhakika itakuwa saba tu, itakuwa saba tu. Umemaliza sita, haipokelewi yote. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo ibada uhakika upungufu wake ndio jambo zuri sana. Kwa hivyo uhakika kwenye hili, madhali kuna kauli mbili, nenda kule eh? Umemaliza mzizi wa fitina. Naeleweka vizuri eh? Tusibishanie huku. Maana nilisikia unasema shekhe, si hata wewe umesikia. Ah, haya mambo sio ya kusikizana saa hizi hapa. Hapa ni kutafuta uhakika wa ibada, na kwa sababu hili ndilo lililotuleta, tujitahidi mahujaji, mama zangu na wazee wangu, tukasali Masjid al-Haram ili tupate fadhila hizo, ili tupate faida hiyo. Inawezekana ikawa ndiyo mara yako ya mwisho kufika pale, inawezekana ndiyo mara yako ya kwanza na una tamaa ya kupata tena, na inawezekana ukafanya chumo litakalokusaidia katika umri wako wote. Unaweza kupata chumo la kiibada litakalokusaidia akhera katika kipindi cha umri wako wote. Kipindi hichi ndio ulifanya jambo la msingi na la maana. Naeleweka vizuri eh? Eh, kwa sababu kweli majumbani tunaswali, tukiwa Tanzania tunaswali na nini, lakini kama unavyojua unaswali wakati huo unafikiria nyumbani watoto wanafanyaje, uko msikitini unafikiria kiatu changu labda kimeibiwa, basi mambo kadhaa. Inawezekana umetoka kwenye swala, hata swala yenyewe ukuandikiwa. Naeleweka vizuri eh? Mpaka unatoa salamu umegundua kwamba ndio unatoa salamu kwa kumsikia imamu, salamu alaikum wa hivi sala yenyewe imeisha, na wewe salamu alaikum Allah. Alafu ukaona noma, nikianza tena watu watanielewaje? Umetoka. Usitegemee Mungu akupe thawabu hapo, Mungu atakupa hicho hicho ulichoondoka nacho pale, lakini inawezekana fursa ni hii. Kwa hivyo.